Jana mmeona magaidi ambao walikuwa wamefunguliwa jela huko Kamiti walishikiwa hapa Kitui. Lakini nataka niambie Wakenya, sio magaidi wanatoroka kwa jela, ni ufisadi yenye iko kwa ofisi ya rais inafanya magaidi wafunguliwe, waende nje, wasumbue wananchi. Na ndio maana tulisema na tunaendelea kusema, kama mambo ya ugaidi itaisha, kama mambo ya insecurity itaisha, ni lazima waziri na katibu mkuu kwa ofisi ya rais waache na wakomeshe ile ufisadi wako nayo kwa ofisi ya rais. Kana tiguo? Kibicho na Matiang'i hao sababu ya ufisadi ndio wamefanya mpaka magaidi wanatolewa kwa jela wanaenda kuwekwa kwa msitu Kitui. And it is a corruption that is there in the office of the president. Tunataka tuwaambie wale mahasla wafanyabiashara wote wenye walikuwa suppliers na contractors kwa Department ya Correctional Services ambao miaka 3 iliisha, rais aliamuru walipwe pending bills, na mpaka wa leo huyo Kibicho na Matiang'i wamekataa kulipa suppliers wa jela, ndio magaidi wanatoroka. Hawa watu waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Na kama hawaendi, kama wanataka siasa wakuje hapa Siakago. Si ulisikia wakituambia ati mtauziwa kitendawili cha nguvu na bunduki na mawe, ati mukikataa mtafanywa mujinyonge ama mumeze wembe. Mtameza wembe? Ni Kibicho huyo atameza wembe? Na Matiang'i ajinyonge kama atajinyonga, sababu Siakago mmeamua. Mumeamua. Rais wa tano wa Kenya ni nani? Ati nani? Nani? Huyu. Hata akimpiga na mawe, hata akimwonyesha madharau, hata akimtukana,